Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Unavyoambiwa vuguvugu na tumbo joto ndani ya uongozi wa Simba Sports Club limezidi kushamiri baada ya klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri kutangaza dau kubwa la kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Vyombo vingi vya habari nchini Misri vimeweza kuripoti kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone tayari amenaswa na klabu ya soka ya Al Ahly kwa dau la bilioni 1.3, ambapo dau hili kwa upande mwingine Simba inaposemekana kuweza kupindua kumwachia Miquissone, na Simba malengo yao msimu huu ni kumuuza Miquissone kisha kumsajili mchezaji mwingine ambaye atakuja kufanya vizuri zaidi ya Luis Jose Miquissone. Ukiangalia tuweza kushuhudia katika siku za karibuni bodi ya ligi kuu Tanzania, bodi ya Simba Sports Club ikiongozwa na mwenyekiti Mohamed Dewji waliweza kukaa kikao na kupitisha mchezaji Luis Jose Miquissone auzwe kwa hela nyingi sana, kisha baada ya hapo fedha zake zitatumika kuijenga klabu ya soka ya Simba hususan katika swala la usajili msimu huu. Sasa siku ya jana tumeweza kumshuhudia mchezaji Luis Jose Miquissone baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kutwaa ubingwa wa FA, na Miquissone akiwa mmoja wa wachezaji ambao ulileta mchango mkubwa kwa Simba Sports Club kupata matokeo baada ya kupiga kona kisha mchezaji Tadeo Lwanga kupiga kichwa. Basi Luis Jose Miquissone kwa upande wake aliweza kufunguka ishu ya kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly, kwa sababu tumeweza kushuhudia mashabiki wengi wa Simba wameweza kuongelea kwamba Miquissone usiondoke Al Ahly, Miquissone endelea kubaki Simba, Simba tunakuhitaji kwa sababu ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye spirit na mwenye roho ya paka akiwa uwanjani. Miquissone unaweza kumchezea rafu ya ajabu, lakini mwisho wa siku hapati majirani. Mchezaji ambaye kiukweli amekuwa na mchango mkubwa ndani ya Simba Sports Club kwa msimu huu. Hebu msikilize kidogo mchezaji Luis Jose Miquissone kwa hiki ambacho ameweza kukisema yeye mwenyewe kuhusiana na swala la kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly, kisha tutarudi kukujuza mengi zaidi kuhusiana na mchezaji huyu kujiunga na klabu hiyo ya soka ya Al Ahly.
Let me try again.
Thank you, thank you, thank you so much.
Mwambie Miquissone asiende El Ahly kwanza. El Ahly anaenda, anaenda huyu jamaa. Jamani niambieni kitu. Huyu anaenda jamaa.
Eh?
Wewe unaenda El Ahly?
Ah, sijui.
Acha huyu hata ameongea hapa. Unaenda Ahly.
Nani?
Haya.
Unataka mimi niende?
Rari. Rari. Na ulala.
Yes, my bro. Tell me what's happening.
Eh?
You okay?
Iwe abantu bale kufaya pandi live hapa bale fwa hapo hali hapa. Isa room 34.
Kwa makini kabisa umeweza kumshuhudia Luis Jose Miquissone akiwa na mchezaji mwenzake anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, MVP player. Wachezaji hao ni wa kikosi cha Simba Sports Club. Umeweza kumshuhudia Miquissone akisema kwamba yeye bado ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club msimu ujao. Kwa hiyo Miquissone kwa sasa ameweza kutoa utata huo, lakini swali lipo, je, uongozi wa Simba utakubali kuziachia fedha ambazo zimewekwa na Al Ahly? Kwa sababu inavyosemekana tayari Al Ahly wameanza kufanya mazungumzo na wameweka ofa ya bilioni 1.3 kwa uongozi wa Simba, na Simba malengo yao ni kumuuza Miquissone ili waweze kupata mchezaji bora zaidi. Sasa Miquissone kwa upande wake yeye ameweza kusema bado yupo Simba na anaipenda Simba Sports Club kwa sababu ni miongoni mwa timu bora, timu kubwa, timu ambayo imempa mafanikio makubwa. Sasa hapa kilichobakia ni uongozi wa Simba kusikiliza matakwa ya mchezaji Miquissone. Yeye mwenyewe ameweza kufunguka kwamba ataendelea kubaki Simba na iwapo Simba watamuuza basi atasepa zake. Hebu dondosha maoni yako, ungekuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club, unaushauri vipi uongozi wa Simba? Je, umuuze Miquissone kwa hiyo fedha bilioni 1.3 ama waendelee kusalia na mchezaji Miquissone? Kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye anafanya poa, ni mchezaji mzuri, kwa upande mwingine anajituma sana uwanjani, ni mchezaji ambaye timu nzima inaweza ikapotea, lakini Miquissone bado ataendelea kuonekana kwa sababu ni mpambanaji, ana karakara sana uwanjani za kutafuta mpira. Hebu dondosha maoni, kwa sababu kuna taarifa zinasema kwamba Emmanuel Arnold Okwi ndiye atakayekuja kuwa mrisi wa Miquissone Simba. Dondosha maoni, una ushauri vipi uongozi wa Simba? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.